Rahman Rahim, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Allahumma akhrijna min adh-dhulumat al-jahl wal wahm ila anwar al-ma'rifa wal ilm. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman. Leo inshallah tutaendelea na hadithi nambari 86 iliyopokelewa na Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, fanyeni wastani, manake msivuke mipaka wala msikusuru, na muwe na msimamo. Fahamuni kuwa hakuna yeyote miongoni mwenu atakayeokoka kwa amali yake. Masahaba wakamuuliza, hata wewe ya Rasulullah? Akajibu, hata mimi, isipokuwa Allah anifunike kwa rehma na fadhila zake. Rawal Muslim. Hadithi yatufundisha nini? Yatuambia hadithi sisi ya kuwa hata ukiona umuhimu wa imani na kulifanya bidii zoezi la kufuata maamrisho ya Allah ili upate fadhila zake na upendo wake, lakini basi wala usitegemee kwa kufuata maamrisho yote na kutekeleza amri zake zote za Allah ndizo zitakupeleka peponi. Lakini inaweza ukawa na kasoro fulani, lakini wewe hujijui, ambayo inaweza kukuharibia thawabu zako zote. Kwa hiyo lazima tuswali, sio tuache, na tuombe amali zetu njema zikubaliwe na Allah na atupe rehma zake na unyenyekevu kwake, kwa sababu hata watu wa zamani salihin wakubwa thawabu zao zinakuwa hazina mizani mbele ya Allah kama hawatakuwa na msimamo thabit. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba usitegemee kwamba wewe sala zako na kichwa ndio itakupeleka peponi au nini. Tumuombe kwa rehema zake Allah na fadhila zake ndio zitatupeleka huko. Hatujui makosa gani madogodogo tunafanya bila kujijua sisi. Kwa hiyo ulama anasema maana istiqama ni msimamo, ni kujilazim kumtii Allah. Neno hili na katika maneno machache yaliyokusanya maana mengi, na ndio nidhamu ya mambo. Tunamwomba Allah atupe tawfik. Wa akhir da'wana alhamdulillah rabbil alamin, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.